إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Hakika jambo la takwa ndiyo sababu ya kufaulu katika maisha yetu haya ya kupita na maisha ya kudumu huko akhera. Ndugu zanguni, tukiwa tuko katika masiku bora ambayo amali zinazofanywa ndani ya masiku hayo zinampendeza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko amali zinazofanywa katika masiku mengine. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam ay al-ashr al-awwal fi Dhul Hijjah. Qalu wal jihadu fi sabilillah, qala wal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji bihima shay'an, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakuna katika masiku ndani ya masiku yote ya dunia ambayo ndani ya masiku hayo amali nzuri anazipenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zinazofanywa katika masiku haya, yaani masiku 10 ya mwanzo ya mfunguo tatu Dhul-Hijja. Akaulizwa hata jihadi pia katika njia ya Allah, akasema na jihadi pia katika njia ya Allah, ila mtu ambaye katoka yeye mwenyewe kwenda kupigana jihadi na mali yake na hakurudi katika vitu hivyo kitu chochote, kafa huko huko na mali ikaisha huko huko, ndio ambaye anaweza kumpita mtu mwenye kufanya amali yoyote katika masiku haya. Sasa tutatakiwa katika masiku haya Tuyatumie kwa kufaidika ndugu zanguni, ni masiku machache, masiku 10 tu, kwa kuzidisha matendo mema. Miongoni mwa matendo mema ni tasbihu wa takbiru wa tahmidu wa tahlilu wa al-istighfar, kusema subhanallah kwa wingi, alhamdulillah kwa wingi, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kufanya istighfari kwa wingi kila wakati, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, na kumswalia mtume kwa wingi ni katika amali ambazo ni bora zaidi pia katika masiku haya. Na ni katika masiku haya ambayo ndani yake pia tuna siku moja, siku ambayo ni siku mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa, ambayo ni siku ya Jumamosi kesho, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza juu ya saumu yake kwamba mwenye kufunga saumu hiyo basi husamehewa madhambi yake ya mwaka mzima yaliyopita na madhambi yajayo ya mwaka mzima, pale atakapokuwa anajiepusha na madhambi makubwa. Yale madhambi madogo huwa hufutwa tu bila tauba, ama madhambi makubwa yatakiwa mtu ayakusudie kabisa kwa kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, haya ni masiku ambayo ndugu zetu wanaitekeleza ibada tukufu ya hija. Hija ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Na ana haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, juu ya watu kwamba waende wakafanya ibada maalum katika nyumba yake tukufu iliyo Maka, kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuiendea nyumba hiyo, akawa anaweza kujisimamia katika safari hiyo kwenda na kurudi kwa mahitaji mbalimbali ya vipando na masurufu ya kuwaachia watu wake huku nyumbani. Maana si vizuri mtu aende kufanya ibada ile huku watu wanalalamika nyumbani hawana hata chakula, akajitahidi kuwatosheleza, halafu akagharamika nauli ya kwenda kule na gharama nyingine ambazo zatakiwa mtu akiwa kule azitimize, miongoni mwa ibada za kuchinja na ibada nyingine ambazo zinahitaji afya. Akiwa mtu ana uwezo aende akafanya ibada hiyo. Ama kwa mtu ambaye amepata uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo wa kwenda kwa hali zote na akawa hakwenda, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman kafara, na ambaye atakufuru akaacha kwenda kufanya ibada hiyo na ana uwezo, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejitosheleza kutokana na walimwengu, hawahitasimi hitaji kutokana na walimwengu, anajitosha. Si kwamba kwa kwenda kwao kule atakuwa amenufaika sana Allah subhanahu wa ta'ala, la abadan. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Nabii Ibrahim alayhi salam ndiye alianzisha ibada hii kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kukamilisha kujenga Al-Kaaba, akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba awalinganie watu waende kufanya ibada katika nyumba ile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waadhin fi nnas bil hajj Na walinganie watu kwa ajili ya hija, watakujia wakitembea na waliopanda kutoka njia mbalimbali. Wengine watakujia katika vipando ambavyo vimedhoofika kwa ajili ya masafa, mwendo mrefu, ili waje kufanya ibada katika nyumba hiyo. Nabii Ibrahim alayhi salam kamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, vipi mimi nitawalingania watu ulimwengu mzima na sauti yangu haiwezi kufika huko? Akaambiwa, anta tunadi wallahu yuballigh, wewe lingania tu na Allah atafikisha. Ndio Nabii Ibrahimu akaenda kupanda kwenye kilima miongoni mwa vilima vya Maka, akasimama akawaambia watu, ya ayuha nnas inna Allaha attakhadha baitan, kwa hakika Mwenyezi Mungu amefanya nyumba, kwa hiyo muende mkafanye ibada katika nyumba ile. Alipolingania hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ile sauti akairusha, ikapokelewa na milima yote, na milima nayo ikaieneza kwa watu mpaka kila mtu akasikia ile sauti, hata walioko mbali. Ndio watu wakaanza kwenda kufanya ibada ile. Na ni kwamba sauti ile alipolingania Nabii Ibrahim, aliitika kila mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia ibada ile kwa kusema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Kila mtu aliitika sauti ile, hata kama hajazaliwa yuko katika mgongo wa baba yake, aliitika sauti ile yule ambaye ameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakwenda kufanya ibada ile katika mji ule. Kwa hali hiyo, ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuwafikishe kama ni katika walioandikiwa kwenda kufanya ibada ile, kwa sababu liyashhada manafi'a nas, watu wakashuhudie manufaa, mambo mazito ambayo yako kule na alama mbalimbali. Fihi maqamun Ibrahim, sehemu ile kuna kisimamo, sehemu aliyosimama Ibrahim wakati anajenga Al-Kaaba alisimama, na aliposimama pale mpaka leo nyayo zake zipo zinaonekana na watu wakifika wanaziona. Waman dakhalahu kana aminan, na mwenye kuingia sehemu ile anakuwa katika amani. Ndugu zanguni, ni katika shaairullahi, katika alama na ibada kubwa ambazo tutatakiwa kuzifanya itakapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uwezo. Ndugu zanguni, mtu anayebahatika kwenda kuhiji akapata haja mabururan, haji iliyo halali ambao amekwenda kuifanya kwa kutumia kipato chake halali, akaenda kufanya hija ile kule na akatimiza yale yaliyotakiwa kule, basi anakuwa amesamehewa madhambi yake kayaumi waladatuhu ummuhu, anakuwa kama siku ambayo amezaliwa na mama yake. Labda madhambi yaliyotaalaka na huququl adami, labda madhambi ambayo yamehusiana na haki za wanadamu. Na ndio maana ni bora zaidi kabla ya mtu kwenda kufanya ibada ile ajitahidi kusuluhisha yaliyo kati yake na watu, zile haki za watu walizokuwa nazo wajaribu kuzirudisha, ili ibaki kati ya yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifika kule kuna sehemu ambapo ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Bali siku ya Arafa ni siku ambayo watu wote wanatangaziwa kwamba wamesamehewa, kuanzia wakati wa Nabii Ibrahim, kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika viwanja vya Arafa akatoa hutuba ndefu na akawaambia watu kwamba leo hii nyinyi mmesamehewa madhambi yenu yote.
Ni haramu kwenu damu zenu na mali zenu, kama ilivyokuwa siku yenu hii ya leo kwamba ni siku tukufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno mazito. Miongoni mwa maneno hayo katika maneno ya misingi ya Uislamu, maneno mazito. Walimuuliza kwamba je, ni kwa ajili yetu tu sisi au hata kizazi kijacho? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hali hii au msamaha huo utakuwa mpaka siku ya Kiyama, kwa kila atakayesimama pale akawa ameihiji hija yake ikakubaliwa, basi anakuwa kama mtu aliyesamehewa madhambi yake yote, anakuwa kama siku aliyozaliwa na mama yake. Ndugu zanguni, kila mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe kwenda kufanya ibada ile. Sisi ambao tuko katika miji mingine isiyokuwa miji ile ya Maka, au sisi ambao hatuko katika hija, hata mtu kama yuko Maka lakini hakushiriki katika ibada ya hija, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo tutakiwa kuyafanya. Miongoni mwa mambo hayo ni jambo la kufunga sunna ya Arafa, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba husamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita na madhambi ya mwaka ujao, sunna ambayo siku yake ni siku ya kesho, pamoja na ikhtilafu nyingi ambazo zimetokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza funga ya siku ya Jumamosi. Zimezidi kauli nyingi sana za maulama walizozizungumza juu ya funga ile. Kuna ambao wameeleza kwamba haifai kufunga kabisa siku ya Jumamosi. Kuna ambao wamesema inafaa kufunga kwa kuitangulizia siku kabla yake kama siku ya leo. Kuna ambao wamesema waziwazi kwamba yafaa kufunga kwa sababu mtu hakuikusudia Jumamosi, kakusudia Arafa, ni siku ambayo kuna tukio maalum, sio kwa ajili ya ile siku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza funga ya Jumamosi kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi aliposema kwamba la tasumu yauma sabti, msifunge siku ya Jumamosi kwa sababu ndio siku ya Idi ya Manaswara, Mayahudi na Manaswara, Mayahudi, na Jumapili siku ya Idi ya Manaswara. Kwa hiyo msifunge siku hizo. Na mmoja wenu akiamka kama alikuwa amekusudia kufunga kwa kukusudia kwamba ninafunga tu, sio kwa tukio maalum, basi atafute chochote akate saumu yake, na kama amekosa chakula basi hata kama atapata magome ya mti basi ale. Maulama wakawa wametafsiri maneno haya kutokana na tafsiri tofauti tofauti, kwamba ni kwa mtu ambaye ameisubiri Jumamosi aifunge peke yake, si kwa ajili ya tukio fulani. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatafunga Jumamosi kutokana na walivyoelewa hadithi ile. Kuna watu ambao wameanzia leo au jana siku ya Alhamisi watafunga mpaka kesho. Kuna watu ambao hawajafunga jana wala leo na kesho watafunga. Wote wapo kulingana na kwamba watu wameelewa hadithi ya Mtume tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe kulingana na ulivyofahamu utatekeleza na utafanya kulingana na yale zile dalili ambazo zimekutosha wewe. Ama siku ya Arafa haipatikani isipokuwa kwa mahujaji kusimama katika mji wa Maka, katika viwanja vya Arafa. Hatuwezi kusema Tanzania sisi tuna siku yetu ya Arafa kwamba sisi mwandamo wetu wa mwezi ulichelewa, wale walitangulia. Ndugu zanguni, Arafa ni moja wala hakuna Arafa mbili. Arafa ni moja wala hakuna Arafa mbili. Na insha Allah tutaraji kuswali Idi siku ya Jumapili, siku ya Jumapili. Na hii mmoja katika dalili ambazo wanatumia maulama kwamba ingekuwa basi imekatazwa kabisa kabisa kufanya ibada kama hiyo, kufunga kwa mfano siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili pia tusingeswali Idi kwa sababu ndio siku ya Idi ya Manaswara. Lakini sasa sisi hatuswali Jumapili, hatuswali kwa ajili ya Jumapili, tunaswali kwa ajili ya siku ya Idi ambayo imeangukia tarehe ya Idi, kama ambavyo ile imeangukia tarehe ya Arafa. Ala kulli hal, zimekuwa kauli nyingi kama ambavyo nimeeleza. Ndugu zanguni, kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sisi kuyafahamu kutokana na siku ile, kwamba tufanye mambo gani. Kuna suna Sunna ambazo tutatakiwa kushikamana nazo kuanzia siku ile ya mwezi mosi Dhulhijja, basi kulikuwa kuna mambo ambayo watu walikuwa wanatakiwa kushikamana nayo. Miongoni mwa hayo ni kuzidisha matendo mazuri, na kwa mtu ambaye alikuwa ananuia kuchinja siku ile ya Idi, maana kuchinja siku ya Idi ni jambo ambalo ni sunnatu muakkadatu, ni sunna iliyokokotezwa iliyohimizwa kalwajib. Kwa mtu ambaye ana uwezo atakiwa kuchinja siku ile, kama ambavyo kuswali swala ya Idi ni katika sunna ambazo kalwajib, ni kama wajib jinsi ambavyo imehimizwa katika sunna ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatoa mpaka wanawake, hata wanawake ambao wako katika hedhi anawaamrisha kutoka, hata mabinti ambao si kawaida yao kutoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamrisha watoke waende katika viwanja wakasikilize mawaidha, hata kama wako katika hedhi, wakae kando ya musalla, wasiswali kwanza mpaka baada ya nini? Mpaka baada ya swala ikiisha, wao ndio wanasogea wasikilize mawaidha. Kwa hiyo siku ile tutakiwa na sisi tuhudhurie katika viwanja vya Idi. Na ndugu zanguni, sunna hii huswaliwa katika viwanja, sio misikitini. Haijatokea kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alishaiswali swala hii msikitini, ila kwa udhuru wa kisheria. Kwa mfano, na sisi tushaswali misikitini hapa baadhi ya Idi kutokana na kwamba siku ile kulikuwa na mvua, lakini iliyo sunna ni kuswali viwanjani. Iliyo sunna ni kuswali viwanjani. Tena sunna yenyewe ya kwenda huko kiwanjani na taratibu zake. Kwa mfano, Idi al-Adha hii ambayo ni Idi ya kuchinja, yatakiwa watu waiswali mapema zaidi kuliko Idi al-Fitri. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiswali mapema zaidi kuliko Idi ile ya baada ya Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Idi hii ina kuchinja ndani yake, na ni katika sunna ya Idi hii unapoamka usile kitu chochote mpaka umalize kuswali. Usile kitu chochote mpaka umalize kuswali. Unapoamka asubuhi usije ukanywa chai wala chochote, unabaki katika hali ile ile mpaka uende kiwanjani ukaswali, ukirudi ndiyo unafuturu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila katika moja ya kipande cha nyama cha ule mnyama aliyemchinja. Alikuwa akichukua kipande cha ini anakila kwa ajili ya kukata ile somu yake ya asubuhi. Kwa hiyo siku ile hatutakiwi kula siku ya Jumapili asubuhi mpaka tutoke misikitini, nani tutoke katika viwanja vile, ndio ukifika nyumbani unafungua. Kama umekosa mnyama waweza kula hata tende moja tu kwa kukata ile somu kwanza, au tatu, au hata funda la maji waweza kunywa ikawa sababu ya kukata somu yako. Lakini ni sunna kwamba usile kabla ya kumaliza kuswali Idi. Na pia miongoni mwa sunna ambazo tunatakiwa kushikamana nazo ni kwamba siku ile, ndugu zanguni, yatakiwa watu wajitahidi kujiweka katika unadhifu wa hali ya juu, waoge, wavae katika nguo zao nzuri walizokuwa nazo, pia wajitie manukato. Ila kwa wanawake ndio haramu, haifai kujitia manukato wanapotoka ndani ya nyumba wakaenda katika viwanja vya kuswali Idi au kwenda misikitini, haifai kwao, au hata kwenda katika safari yoyote, mwanamke ni haramu kupaka manukato yoyote yenye kunukia halafu akatoka akaenda. Lakini kwa wanaume ni sunna kujipaka manukato ndio akaenda kuswali katika swala aljumaa au jamaa au Idi kama hizo. Na hata akitoka mwanamke ni sunna, mwanaume ni sunna kwake kupaka vitu vyenye kunukia vile ambavyo ni halali. Na pia katika sunna za siku hii, ndugu zanguni, ni kukhalifu tariq, kubadilisha njia. Njia unayokwenda nayo usiitumie katika kurudi nayo. Njia unayokwenda nayo usiitumie katika kurudi nayo. Yatakiwa utumie njia moja ukienda, utumie njia nyingine ukirudi. Ndiyo katika sunna zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tutatakiwa kuanza takbira, zile takbira kuanzia ghurubu shamsi ya siku ya kesho ya Jumamosi.
Jua likishazama tunaanza takbir, na zinahimizwa sana takbira zile pale mtu anapotoka nyumbani kwenda katika mswala wa Idi, kwenda kuswali, natakiwa kujitahidi kupiga takbira zisikupite. Ujitahidi kusoma zile takbira mpaka ufike katika mswala wa Idi, na zinasimama pale imamu anaposimama kwa ajili ya kuswalisha watu. Halafu zitaendelea mpaka baada ya siku tatu, zinaitwa ayamu tashiriki, siku tatu. Na ndugu zanguni, ni katika suna iliyokuwa kubwa kuchinja, na masharti ya kuchinja ni kujitahidi kutafuta mnyama aliye na thamani zaidi kuliko wanyama uliokuwa nao, au kama ni kwenda kununua, jitahidi kutafuta mnyama aliyekamilika, awe ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Waweza chinja wewe au waweza toa ukampa mtu akachinja kwa niaba yako, halafu nyama zikagawanywa ukapata thawabu za hali ya juu. Na kuchinja itakapokuwa hukuweza kuchinja siku ya Jumapili asubuhi baada ya Idi, basi waruhusiwa kuchinja mpaka siku ya mwisho ya ayamu tashiriki, siku ya tatu ile baada ya Idi, waweza kuchinja na ukapata ile sunna. Na tunapofika katika mswala wa Idi hatuna kablia, tunakaa tunapiga takbira mpaka imamu atakapotokeza. Ndugu zanguni, pia kubwa katika mambo ambayo twahimizwa kuyafanya siku ya Idi ni kuzidisha istighfar na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada za aina mbalimbali. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, kama ambavyo kuna sunna nyingi ambazo zimehimizwa katika masiku haya, pia kuna bid'a nyingi ambazo zimezushwa katika masiku haya. Kuna bid'a ambazo watu wamezibuni wanazifanya katika masiku haya. Miongoni mwa bid'a, mambo ambayo hayajapokelewa yani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu kukusudia siku maalum na kukusanyika kwa kudai kwamba hii ni siku ambayo twatakiwa kuwasomea watu waliotangulia dua maalum. Wakakusanyika na vyakula na vitabu maalum na dua maalum, halafu wakawa wanawaombea watu waliotangulia rahimahumullah. Ndugu zanguni, suala la kuwaombea maghfira alladhina sabaquna bil iman, Waislamu waliotangulia, ni swala la wajibu kwa kila Muislamu. Ni swala ambalo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoamrishwa kupitia Qur'ani na kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mushkila uliopo ni kaifia, ile namna. Kama ambavyo pia tumeamrishwa swala na funga na zaka na sadaka na kusoma Qur'ani na kumswalia Mtume na amali nyingine ambazo tumeamrishwa katika dini hii. Lakini hizo hizo ibada ambazo tumeamrishwa, kuna watu wanazileta kinyume cha ile sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha. Kule kufuata ile njia, ile namna Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoifundisha kwamba jambo fulani, ibada fulani ifanywe hivi, ni katika sunna na ni jambo la amri la wajibu pia kulingana na nini? Na Qur'ani. Ni katika wajibu na ni katika sunna kufuata njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiamrisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah katika Qur'ani tukufu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ewe Muhammadi, kuwaambia hao waja kwamba ikiwa nyinyi mnamtaka, mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi. Nifuateni mimi. Mtakaponifuata mimi, Yuhibbukumullah, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na si hivyo tu, atakusameheni na madhambi yenu, kwa ajili ya kufanya mutabaata rasul, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutosheka na maelekezo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa wewe hukuwa na tamaa ya kwamba mimi nikifanya hivi labda haitoshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, haamini mmoja wenu kwamba ataitwa muumini mpaka iwe yale matamanio yake katika moyo wake yawe yanafurahia kufuata yale niliyokuja nayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuwaombea Waislamu waliotangulia ni ibada miongoni mwa ibada alizotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunawaombea vipi? Hii ndio mahali ambapo sisi tunakwenda kinyume, kama ambavyo baadhi ya watu wanaswali kinyume cha alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kufunga, na kama baadhi ya watu ambavyo wanamswalia Mtume kinyume cha alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada ya kumswalia Mtume ni ibada nzito sana ndugu zanguni, nzito sana. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kuniswalia mimi mara 1000 kwa siku moja, mara 1000 kwa siku moja, mtu huyo hatokufa ila mpaka abashiriwe pepo. Hakati roho mpaka awe amebashiriwa pepo. Wewe kama kweli una mori na morari na bidii kweli kweli ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu fanya bidii umswalie kwa kutwa mara 1000, uone faida yake itakavyokuwa kubwa. Vile vile alimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasema, mwenye kuniswalia mimi mara 100 kwa siku moja huondolewa au hukidhiwa haja 100. Kadha Allahu lahu miata haja, Mwenyezi Mungu humkidhia mtu huyo haja 100. 70 fiha fi akhiratihi, 70 katika hizo katika haja za akhera, na 30 katika dunia yake. Haya, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi umemswalia mara ngapi? Hebu jitahidi ufanye kama Mtume alivyoamrisha. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuniswalia mimi asubuhi mara 10 baada ya swala na baada ya swala alfajiri, na jioni baada ya swala ya magharibi mara 10, basi imehalalika shifaa yangu kwa mtu huyo siku ya Kiyama. Hii ni amri ya Mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna yeyote ambaye ananipatia mimi kunisalimia, Allahumma sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, au Allahumma barik wa Allahumma barik, Allahumma sallim wa barik ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au Allahumma salli wa sallim wa barik, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au kwa kaifia nyingine aliyofundisha Mtume, kwa sababu sigha, yani matamko ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja katika namna mbalimbali. Sasa yoyote utakayotumia bora iwe katika yale aliyoyafundisha, basi unapata kama ambavyo sigha, matamko ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahudi yamekuja kwa namna 7. Basi jitahidi ushikamane na hizi, acha kuleta njia nyingine ambayo Mtume hakufundisha, utakuwa unapoteza muda wako. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, walladhina ja'u min ba'dihim, na waumini wanaokuja baada ya hao waliotangulia, yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, Wala usijalie katika nyoyo zetu mfundo na chuki kwa waumini wengine. Ni dua ambayo tunafundishwa tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asituwekee mfundo kati yako wewe na muumini mwingine. Kusiwe na chuki ya aina yoyote kati yako wewe na muumini mwingine. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua hiyo. Tena tunapoiomba dua hiyo huwa tunawaombea waliopita ambao tuwawajua na hatuwajui, inafika. Na pia kuwaombea waliotangulia, ndugu zanguni, ni jambo ambalo limeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi na halina wakati maalum. Hatujapangiwa ndugu zanguni siku ya tatu baada ya mtu kufa, kwamba siku ya tatu watu wakusanyike wawaombee dua kwa kuchinja ng'ombe na vinginevyo na kupika siku ya tatu. Hatujaamrishwa jambo hilo, wala hatujaamrishwa siku ya 40 kama ambavyo zimeshtadi hizo 40 katika zama hizi. Wala hatujaamrishwa kwa kila mwaka kwamba tuwakumbuke sijui maiti wetu siku ya kumbukumbu. Wala hatujaamrishwa katika mfunguo tatu. Tulichoamrishwa ni kuwaombea ndugu zetu waliotutangulia. Kwa hiyo mawadhi adduai, sehemu za kuwaombea watu waliokufa ni nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza. Ndugu zanguni, tutosheke na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuachane na mambo ambayo ni ya kufikiria kwa fikira zetu. Ingekuwa akili zetu zinatosha, asingekuwa na haja ya kutumwa mtume. Ile njia, ule mpangilio mtume aliyoweka wa kuifanya dini hii ni amri ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fala wa rabbika, na hapa kwa haki ya Mola wako ewe Muhammad, la yu'minuna, hawa hawawezi kufikia daraja ya imani, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndiye muamuzi katika mivutano yao, katika gomvi zao ndani ya dini. Maisha yote mkigombana, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muangalie hukumu ya mtume katika jambo lile, kwamba hatufikii daraja ya imani mpaka tumfanye mtume ndio hakimu wetu. Kuna haja gani ndugu zanguni kutafuta ibada nyingine zisizoelekezwa na mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii ni jambo ambalo lina hatari kubwa kwa mtu. Unadhani nini wewe pale unapojaribu kufanya jambo ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya na unadai ni ibada? Unamdhania vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wamdhania vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ibada hii, namna hii ya kufanya ibada hakuijua yeye, kiasi kwamba hakuiamrisha? Na ibada zote alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi kupitia Jibril alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibril, miaka 23 anateremsha Qur'ani na wahi mwingine ambao ndio ibada tulizoachiwa. Kwa hiyo unapofanya jambo ambalo hakuliamrisha Allah kwa kudai kwamba hili ni zuri, uzuri huo wewe umemzidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kujua mazuri. Halafu ni ipi dhana yako juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unapoleta jambo ambalo hakulifundisha Abubakari, Umar, Uthman, Ali, kina Bilali, kina Saad bin Abi Waqas, wote hawakulijua. Wewe ukaona ni mjuzi zaidi wa kumjua mtume mpaka ukaleta ibada juu ya watu waliokufa, juu ya walio hai na juu ya wewe mwenyewe, ukaleta ibada ambazo ni kinyume cha maelekezo ya mjumbe. Itakuwa unamdhania vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada hiyo hakuijua, kwamba ibada hiyo ameificha, au ibada hiyo ameogopa kuifikisha kutokana na sababu miongoni mwa sababu? Wakati ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala siku kama ya kesho ya Arafa inashuka aya katika Qur'an, ambayo aya hiyo iliposhuka kuna mmoja katika Mayahudi alimwambia Umar ibn al-Khattab, ayatan fi kitabikum, kuna aya katika kitabu chenu, lau ingeshuka katika kitabu hicho, katika kitabu chetu aya hiyo, Tungeifanya siku hiyo ya kushuka kwa aya hiyo ni siku ya Idi, siku ya furaha. Anasema Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Leo hii nimekukamilishieni dini yangu, nimekukamilishieni dini yenu. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Ni siku ya Arafa kama ya kesho. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema yangu niliyoitaka kwenu nyinyi, na nimekuchagulieni Uislamu uwe ndio dini yenu. Hii ni aya nzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakamilisha Uislamu zama za Mtume, anakamilisha Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama, anawaelekea mahujaji wengi sana, akiwaambia hal ballaghtu, je, nimefikisha? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ndiyo umefikisha wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema Allahumma fashhad, Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba nimefikisha ujumbe wako ulionituma. Shuhudia Allah. Siku ile ndiyo Uislamu ulipotimia. Leo hii Muislamu usikubali kabisa Uislamu ambao haukuwepo siku ile, hata uletwe na nani, usiukubali. Utakapoukubali utakuwa umebomoa lile jengo alilolikamilisha Allah, ukaunga kipande kingine kwa kuitakidi kwamba halijakamilika. Lakini leo hii ittakhadhu ahbalahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, watu wamewafanya maulama wao na wacha Mungu wao kwamba ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya vipi? Kwa kuwapangia ibada ambazo Mtume hakuzileta, kwa kuwahalalishia aliyoharamisha Allah, kwa kuwaharamishia aliyohalalisha Allah. Shekhe akishasema basi watu wanaona shekhe wangu mimi kishasema hivi, anapokea tu. Hata akiambiwa Mtume kasema hivi, atadai kauli ya shekhe wake kwamba jamani, shekhe wangu mimi hamjui Mtume kama wewe. Ndugu yangu, hii ni aya ya Qur'ani na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuwa na ujasiri gani wewe wa kuwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unakuwa na ujasiri gani wa kuwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna hadithi nimeitaja sikuimaliza. Nikasema ma min ahadi yusallimu alayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna yoyote ambaye ananisalimia mimi, ananitolea salamu, kuniombea amani, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hunirejeshea roho yangu wakati huo, hatta arudda alayhi salam, mpaka nimrudishie na mimi salamu mtu huyo. Yani ukimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuombea amani, Allah subhanahu wa ta'ala humfikishia kwamba mfuasi wako fulani kakuombea amani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anarudisha dua ile kwako wewe. Bali ukimswalia Mtume, man salla alayya salatan wahida, mwenye kuniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi biha ashara, Mwenyezi Mungu humswalia au humteremshia mtu huyo rehema 10, wa rafa'a anhu ashara darajat, na humpandisha mtu huyo daraja 10, wa khatta anhu ashara khatayat, na humfutia mtu huyo makosa au madhambi 10. Kwa nini hatutosheki? Kwa nini hatufanyi hii kazi kwa bidii zetu zote? Kumbe ni faida kubwa sana, waweza kubashiriwa pepo kabla ya kufa kwa ajili ya kumswalia Mtume. Kumbe waweza kuondoshewa haja 100, ukaondoshewa haja nzito zilizo juu yako, haja 30 kwa siku, utaishi maisha mazuri. Ukaondoshewa haja miongoni mwa haja za akhera 70, katika mambo mazito ambayo labda yangekupata, Allah akakufutia kwa ajili tu ya ibada ya mdomoni ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii tunakuwa wavivu na jambo hili la kumswalia Mtume, twasubiri mpaka mfunguo 6. Ya lal asaf, masikitiko yaliyoje haya! Waislamu hawamjui mtume wao kumswalia mpaka wakusanyike wapige ngoma mpaka mfunguo 6. Nani kawafundisha ibada hii ndugu zanguni? Mtume haijui hii, wala Jibril, hata Imamu Shafi haijui, Imamu Maliki, Imamu Abu Hanifa, wote hawazijui. Abubakari haijui, ndio waliokuwa na pupa kubwa ya kumpenda Mtume.
Na kumfuata Mtume, lakini hawazijui hizi. Vipi wewe unatajarra, unakuwa shujaa mpaka unaona kwamba wale waliopita si bora kama sisi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zanguni, tutosheke na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kubwa zaidi, tujitahidi kufanya amali nzuri katika masiku haya, na kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala amempa wasaa wake, afanye kulingana na wasaa aliyouweza. Allah subhanahu wa ta'ala amesema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi cha uwezo wenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma amartukum bihi, ma nahaitukum bihi fantahu, niliyokukatazeni yaacheni yote. Wa ma amartukum bihi fatuhu mastata'tum, na niliyokuamrisheni yaendeni kiwango cha uwezo wenu. Ibada hufanywa kulingana na istitaa. Ndio maana katika ibada ya hija, man istataa ilayhi sabila, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana haki juu ya watu waende kuhiji katika ile nyumba yake kwa mtu ambaye ana uwezo. Na ibada zote za Uislamu zimekuja hazimkalifishi mtu ila kwa uwezo wake. Ila usije ukatumia ukawa mvivu wewe ukaona mimi sina uwezo wa kuamka kwenda kuswali swala alfajiri, nasikia mwili wangu sijui nini. Huo sio uwezo. Uwezo wa gharama na uwezo wa afya. La yukallifu Allahu nafsan illa us'aha. Allah hata muadhibu yoyote katika waja kwa ibada ambayo hakumpa uwezo wa kuitekeleza. Kwa hiyo ndugu zanguni, nikikuhusieni tena na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tushikamane katika mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku ya Idi ya Adha, Idi itaswaliwa mapema. Tulikuwa tunaswali saa 3 Idi al-Fitri, lakini hii inafaa tuswali saa 1:30 kwa sababu watu wamefunga, ili waweze kurudi wachinje vichinjwa vyao waweze kuvitawanya. Kwa hiyo tutaswali saa 1:30, sijajua katika kiwanja gani, uwanja wa Sabasaba, huu uwanja wa hapa Sabasaba, kwa sababu tunaona kuna hali nzuri ya anga, hakuna mvua. Labda ikitokea mvua siku ile, hatujui mipango ya Allah, ikitokea mvua tutarudi msikitini, lakini tutaswali saa 1:30 biidhnillah siku ile ya Jumapili katika viwanja vya Sabasaba. Hapo watu wajaribu kuwahi sana kuja mapema kwa ajili ya kutekeleza ibada hii, na pia kwa mtu ambaye anaweza kubeba kibusati chake cha kuswalia aje nacho insha Allah. Na pia tutoe sadaka kwa wingi siku ile, ndio tuwe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna.